Ni nguvu na ni uweza. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii amenipa ili nizungumze mausia yake. Karibuni sana kwenye ibada hii ya pili. Tumeshakuwa na ya kwanza, hii ni ya pili, na ninashukuru kwa sababu ya nafasi hii Mungu amenijalia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. God bless you and be with you. You are blessed. Daktari, Mungu akubariki. Thank you. Thank you for coming. Na yule mwingine kwani ameenda? Bwana asifiwe. Wote wageni wetu wa siku ya leo, Mungu awabariki sana. Leo nataka kuzungumzia neno la asubuhi lilikuwa maombi. Amen. Na maombi ni njia moja ya kwenda wapi? Mbele. Amen. Maana tunapoomba tunaenda mbele. Blessed be the name of the Lord. So today I want to share with you about moving forward. Moving forward. Blessed be the name of the Lord. So neno ambalo nataka kuzungumzia leo ni moving forward. Kwa hivyo karibuni nyote, asante sana kwa ajili ya kuja. Blessed be the name of the Lord. What is moving forward? Moving forward. Yaani kuenda moving forward. Amen. Na ninapozungumzia kuhusu moving forward, ningetaka tuangalie Hebrews chapter 2, no, Hebrews chapter 12 from verse 1 and 2. In the book of Hebrews chapter number 12 verse number 1 and 2.
Kitabu cha Waibrania 12:1 na 2. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
May the Lord bless his word.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba tumezungukwa na wingu la mashahidi wengi, na kwa hivyo tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzigayo kwa upesi, tupige mbio kwa zaburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukiangalia Yesu. Blessed be the name of the Lord. Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambao kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Wapendwa, kuangalia mbele, moving forward. Na ndiposa Biblia inasema tumezungukwa na wingu wa mashahidi. Kile ambacho tunastahili kufanya ni kuweka kando mizigo mizito na dhambi ambazo zinatuzigara kwa upesi, basi tupige mbio yale mashindano ambayo yamewekwa mbele yetu. Bwana apewe sifa.
So it is about moving forward, yaani ukuenda mbele, kwa sababu tupige mbio za imani kwa ajili ya mashindano ambayo yamewekwa mbele yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mbio ambazo Mungu anataka tupige. Blessed be the name of the Lord. Na kuna mizigo ambayo inafanya nini? Inastahili kuondolewa. Blessed be the name of the Lord. So dear ones, I want to tell you the word of today is about moving forward. Moving forward. Mungu hataki mtu ambaye anasimama, anarudi nyuma. Mungu anataka mtu ambaye anachukua hatua kuenda mbele. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa Biblia inazungumzia katika kitabu cha Waibrania ya kwamba ile mizigo mizito, hallelujah, we lay aside, tuitupe. Amen. The Bible says ya kwamba hata zile dhambi ambazo zinatuzingara kwa upesi, tupigane nazo. Maandiko inasema tupige mbio. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Tupige mbio kwa saburi. Amen. Kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tupige mbio kwa saburi yale mashindano yamewekwa mbele yetu. Blessed be the name of the Lord. Looking unto Jesus, the author, amen, and the finisher, amen, of our faith. Amen. Tukimwangalia nani? Looking unto Jesus, author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross. Akastahimili msalaba na aibu. Blessed be the name of the Lord. Akaangalia mbele, moving forward. Ile mbio ambayo iliwekwa mbele yake Yesu, kulikuwa na msalaba, kulikuwa na aibu mingi, lakini alistahimili, akaangalia mbele, hakuangalia nyuma. So dear ones, it is about moving forward. It doesn't matter the situation. It doesn't matter what the people are saying. Because so many things are happening in this world that can discourage, disappoint you. But kile ambacho kinatakikana hapa, it is moving forward. Ambia jirani yako, moving, moving, kufanya nini? Kusonga mbele. Bwana apewe sifa. Kusonga, hata kama kuna mizigo unaitoa. Blessed be the name of the Lord. Hata kama kuna dhambi ambazo zinazingara, maandiko inasema unapigana nazo, unapiga mbio kwa saburi, zile mashindano yamewekwa mbele yako, maana mbele yako kuna mashindano mengi. Blessed be the name of the Lord. Katika mbele ya Yesu kulikuwa na mashindano ya msalaba. Amen. Kulikuwa na mashindano ya aibu na mambo mengi ya kutindikwa msalabani, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yule ambaye amefanya nini? Ametindikwa msalabani. Sasa yeye alikuwa a face that shame of the cross. But the Bible says he moved forward despite the cross and the shame. Blessed be the name of the Lord. Dear ones, dunia ilimuona akipitia kwenye msalaba na kwenye aibu, lakini hatimaye ilishangaa alipofufuka na utukufu mwingi na anapoketi mkono wa kuume wa Baba. Hallelujah. So dear ones, wale ambao wanaona aibu yako, wale ambao wanakuchekelea, ukimove forward, uache kuzizimia, uache kuzimia. You move forward, these people watakuja kuheshimu Mungu wako, kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye he is moving forward. Blessed be the name of the Lord. Biblical journey is a divine progress. Hallelujah. So mambo ya Biblia Ni kuenda mbele. It is about divine progress. Uwezo wa kiungu wa kukufanya uende mbele. Na ndiposa tunasoma neno la Mungu, ndiposa upate the divine power, ule uwezo wa kiungu wa kukufanya hata kama kuna shida, kama kuna mambo ambayo yanakulemea, you move forward. Ambia jirani yako, move forward. Songa mbele. Bwana apewe sifa. Wafilipi 3 mstari wa 10 mpaka 15 inasemaje? In the book of Philippians chapter number 3 verse number 10 to 15.
Wafilipi 3 kuanzia 10. Ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. 14. Na kaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo.
Bwana aibariki neno lake.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Paulo akaandikia kanisa la Wafilipi, na ujua alikuwa gerezani, na huyu mtu hakuwa mtu anaangalia nyuma. Maandiko inasema aliangalia mbele, akawaambia mimi ninaangalia mbele ili nifikie kiama ya wafu. Bwana apewe sifa. Maana ile ya kufufuliwa kwa wafu. Amen. So anasema despite he was in prison, alikuwa gerezani, alikuwa kwenye shida, alikuwa kwenye maumivu mengi, huyu mtu wa Mungu anasema ya kwamba mimi siangalii nyuma. Haleluya. Ndugu, sijidhani ya nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika yale na yatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikichumilia yaliyo mbele. Blessed be the name of the Lord. Na kaza mwendo nifikie mende ya thawabu ya mwito mkuu Mungu katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. So Paul, he was fixing his eyes to Jesus. Blessed be the name of the Lord. Despite the situation he was in, the Bible says he was looking unto Jesus. Amen. Na siku ya leo nataka kukuambia, angalia mbele, fix focus to the goal. Going forward requires forgetting the past. Hallelujah. Going forward requires forgetting the past. Siku ya Jumapili ilikuwa usisahau historia, maana ndio usirudie kosa uliofanya. Lakini siku ya leo nakwambia, Bwana apewe sifa. Don't dwell on the past. Amen. Amen. Don't dwell on the past. So that you move forward, blessed be the name of the Lord. It is good you focus to the goal. Going forward requires forgetting the past. Don't hold pains of the past. Hallelujah. Don't hold pains of the past. Ile uchungu wa zamani usifanye nini?
Usishike sana, maana utafanya ukose kuendelea. Utaukumbuka hata mimi huwa ninakumbuka machungu mengi na shida mingi nimepitia. Hata siku ya Jumapili nilikuwa nikiwaambia hapa. Lakini the pain, the past pain, amen. Sitaki ini hold back. Sitaki inishike inipeleke nyuma. Nataka kuitumia kama historia ndio nisirudie ile historia. Bwana apewe sifa. Ninaijua nilipitia mahali fulani, kwa hivyo ninaangalia mbele. Ninapoangalia historia nisirudi mahali nilikuwa. I am moving forward. Blessed be the name of the Lord. And that's why history is recorded, so that haitanifanya nirudi kwenye ile historia, inanifanya inanisongesha mbele. Wacha historia iwe ni kunisongesha nini mbele, lakini si kunirudisha nini nyuma. Wacha ile uchungu nimepitia kule nyuma usiwe and keep there. That pain will stagnate me. Hallelujah. But let me move forward. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Let us give Jesus a mighty hand clap. And that's why the Bible says, when they moved from Egypt, they were still longing for Egypt, where they had come from. Unajua wale wana wa Israeli walipotoka kule Misri, wakaambiwa waende Kanani, walikaa katika hali ya kuangalia nini? Nyuma, Misri. Kwa hivyo hawakufika nchi yao ya ahadi, watoto wao ndio walifika na akina Joshua na Caleb, lakini hawa wengine waliweza kumalizikia kule kwa sababu they fixed their eyes back. Walikuwa wanaangalia wapi? Nyuma. Blessed be the name of the Lord. So past pain, ama ile uchungu wa zamani, ama iwe ni furaha ya zamani, amen, inaweza fanya urudi nyuma. Bwana atuhurumie. Kuna wengine wamekuwa kwenye raha sana, wanapozifikiria raha za zamani wanaweza kurudi kwenye zile raha za zamani. Bwana atuhurumie. Kwa hivyo ndiposa Biblia inatuambia move forward. Moving, ambia jirani yako moving forward. Tumpige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tusomee Waibrania 12 mstari wake wa 15. Waibrania 12 mstari wake wa 15.
Waibrania 12:15. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Ni hiyo tulikuwa nataka kusoma. Soma tu tena, rudia.
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba muangalie sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwalo. Kuna ile shina ya uchungu, Mungu atuhurumie. Amen. Bitterness. Bitterness can hinder you. Bitterness. Blessed be the name of the Lord. Labda kuna kitu mtu alikufanya ukaweka kwenye moyoni. Bwana atuhurumie. Labda kuna mtu amekukosea ukaweka kwenye moyoni. That bitterness can hinder you. That root of bitterness, unresolved anger brings severe emotions and spiritual damage. So today, let it go and practice forgiveness. Blessed be the name of the Lord. Hii shina ya uchungu inaweza sababisha usisonge. Unakaaga ukikumbuka fulani alinikosea, fulani ananikosea, fulani. Wewe utakuwa ukisema fulani, fulani. Hiyo shina ya Ya uchungu, that bitterness can hinder you. Inaweza kuwa kiabaza cha kufanya wewe usiendelee. That bitterness, that roots of bitterness, unresolved anger, ile kukaa na ile hasira. Haleluya! Hiyo ni jina la uchungu ambalo huwa linachupuka ndani ya moyoni mwako kila wakati, linaweza sumbua maisha yako, linaweza sababisha usiendelee, kwa sababu Mungu hatakagi watu ambao hawasamehi. Hata ombi la Bwana linasema nini? Utusamehe nini? Kama nini? Kwa hivyo kutosamehe ni dhambi. Bwana atuhurumie. Na huwa inaleta hindrances katika maishani mwako. It is another barrier that can stagnate you. Hallelujah. Na maisha yako inakaa stagnant. The Bible inazungumzia mambo ya kwenda mbele. So ondoa hiyo roots of bitterness ndani ya moyo wako. Kama nilikukosea, wacha kunishika leo, bado kesho unaongea leo, mwaka nenda unarudi leo. Sasa hiyo inakupeleka, that are the past pains ambazo zinasababisha tusiendelee. Bwana atuhurumie. Sasa wewe ndio unajizuilia, wewe ndio unafanya usiendelee. Ni kwa sababu moyoni mwako kumefanyika kitu ambacho kinaitwa spiritual damage. Mungu atuhurumie. Maana hii inaleta kitu inaitwa severe emotions. Kila wakati unakuwa na hasira, kila wakati huwezi ukazungumza mambo ya yule mwingine vizuri, kila wakati unasumbuka. Inaleta kitu ambacho inaitwa spiritual damage. And today let it go and practice forgiveness and move forward. Move forward. Let us give Jesus a mighty hand. Hallelujah. Biblia inazungumzia mambo ya kuenda mbele. Hata utaenda kusomea nyumbani Marko 5 mstari wa 25. Utapata kuona katika Marko 5 mstari wa 25, kwa sababu ya muda hatutasoma. Marko 5 mstari wa 25 utapata kuona the woman with the issue of blood decided to put away, amen, her shame and moved forward to Jesus. Hallelujah. Yule mwanamke ambaye alikuwa na issue ya damu kwa miaka ngapi? 12 years. Hallelujah. Maandiko inasema for 12 years hakuna mahali angekanyanga, maana alikuwa na aibu, lakini she moved forward. Amen. Akagusa vazi la Yesu, maisha yake yakabadilika hapo hapo hapo. Amen. Because of moving forward. Hakuangalia the situation, hakuangalia jinsi ilikuwa aibu, maana hata katika nyumba ya Mungu hangeenda wakati huo. Bwana atuhurumie. Maana alikuwa mtu ambaye hangekana watu. Bwana atuhurumie. Lakini katika hiyo hali akasonga mbele, akagusa vazi la Yesu, akapata kupona. Wapendwa, adhuhuri ya leo, Mungu anataka tusonge mbele. Usiwe mtu wa kuangalia nyuma, usiwe mtu wa kusimama tu. Mungu hataki stagnation. Mungu anataka despite the situation, despite the hardness, the difficulty situation, Mungu anataka just ukaze mwendo kama Paulo, na kaza mwendo ili nifikie kiama ya wafu, kufufuliwa kwa wafu, ili ninakaza mwendo. This is person, he is pressing, he is pressing forward, he is pressing. Hallelujah. Anakaza kwenda mbele. Mungu anataka hata kukiwa na jua kama hili, tukaze tuende mbele. Hata kukiwa na ugumu gani, tukaze tuende mbele. Mungu hataki mtu ambaye analia na kulalamika kila wakati. Mungu anataka Angalie yeye Kristo, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Blessed be the name of the Lord. That he endured the cross, the shame, hallelujah, na akakonka, hallelujah, akashinda. Mungu akamuinua zaidi, akamketisha mkono wa kuume. Dada, ndugu, ni nini nakusumbua? Ni maisha? Kaza mbele, move forward. Hata kama kuko namna gani, hata kama ni kugumu namna gani, move forward, kaza mbele. Hata kama ni ndoa, move forward. Hallelujah. Hata kama ni watoto, move forward. Blessed be the name of the Lord. Hata kama ni biashara, move forward. Hata kama ni nyumba imefungwa, usiangalie kufungwa kwa nyumba, move forward. Move forward. Mungu anataka watu ambao wana move forward. Blessed be the name of the Lord. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Mungu anataka a forward movement is the only way. A forward movement is the only way. Amen. Tu njia ya kusonga na kupenetrate forth. It's the forward movement is the only way, dear ones. Despite the situation. Usijidharau, you are very special. You are
Aina nyamu njũru ririkana mũno. Ĩkuĩre irio cia gũkũigana na maĩ ma kũnyua.
Hallelujah. It is about moving forward. Kwa sababu mwimbaji akasema dunia hii ni msitu na kuna wanyama wakali. Jibebee maji ya kunywa wewe msafiri. Bwana apewe sifa. Msafiri sasa amka usonge safarini. Nami jioni ya leo ninawaambia move forward. Blessed be the name of the Lord. Do not stagnate. Move forward. Blessed be the name of the Lord. Forward movement. Amen. Is the only way. Let us give Jesus a mighty hand. Hii tutasomewa, tusomewe Joshua 3 mstari wa 14 hadi 17.
Kitabu cha Joshua 3 tuanzie 14. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu bali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katika Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani.
Mungu atuhurumie sana. Lile taifa hili lote la Israeli walipita salama katika mto Yordani. Maandiko inasema huyo mto hugharika, unafurika wakati wa mavuno, maana ulikuwa umefurika sana, ulikuwa wakati wa mavuno. Lakini Biblia inasema Makuhani walipochukua sanduku la agano, miguu yao, when their feet touched the waters of Jordan, amen, maji yakasimama, yakawa a heap, yakawa upande hii na upande hii, ikawa a dry ground. Wana wa Israeli wakapita salama katika Yordani. Mungu atuhurumie. Wapendwa, tutapita salama katika ulimwengu huu iwapo tutakubali to move forward. Wale watu walipokuta Yordani hawakuogopa. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema huu mto huwa unafurika zaidi, una flood wakati wa mavuno. It was a harvest season. It was flooded. Ilikuwa kabisa mto umefurika. But the Bible says they moved forward. Walipoona kuna maji na gharika, maandiko inasema miguu yao, they moved forward. Miguu yao walipokanyanga yale maji, maji yakasimama, yakawa heap upande hii na upande hii, maji yakawa kama ukuta, ikafanyika njia, a dry ground. Wana wa Israeli wakapita salama Yordani, wakavuka mto ule mwingine, maana makuhani walikuwa wameshika sanduku la agano. Forward movement only means obedience. Waliobey, wakatii neno la Mungu. Obedience is the key here in the name of Jesus. Obeying the word of God. Hallelujah, dear ones. I want to tell you, walipofika pale Yordani, miguu yao ikagusa maji, maji yakatoweka. Dear ones, yakawa ukuta upande huu na ukuta upande huu, wakapita salama katika Yordani. Ulimwengu huu hakujalishi kuko namna gani, wewe mwenyewe uliletwa na kusudi na Mungu. And God saw your unformed body. Hallelujah. Mungu alikuona wakati hukuwa umeumbika katika tumbo ya mama yako. But he knit you. Akatengeneza your parts of the body in the womb of your mother. And you are born and brought up in this world. Dear ones, it doesn't matter the situation. God is with you, dear ones. Hallelujah. God is with you. It doesn't matter. Kile ambacho kinatakikana ni imani to move forward despite the situation. Hallelujah. Haijakuwa rahisi kwa wale ambao wamekuwa mbele yetu, lakini kile ambacho ilifanya ikawa rahisi, they moved forward. They moved forward. They moved forward. Let us give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Move forward. Walipofika pale bahari ya Shamu, wakalilia Mose walipoona maadui wanawakuta na kuna mto pale bahari ya Shamu. Mungu akauliza Mose, mnalilia nini? Move forward. Inua kijiti. Alipoinua, bahari ya Shamu ikafunguka, wakapita salama. Inua maombi, dada yangu na ndugu yangu. Move forward. God is with you. Njia itapenyeza. God will open doors. Doors will open themselves for you because God is with you, dear ones. Kile ambacho kinastahili ni obedience of the word of God. Usilie ulimwengu ukilia sasa. Move forward, dear ones. Move forward. Move forward. In Jesus' name. Let us give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Faith requires forward movement. Forward movement requires obedience. Weka imani, weka kumtii Mungu, weka muangalie Yesu, utaweza kushinda. Bwana apewe sifa.
We are not called to stagnate. We must defeat stagnation. Go forward, go forward, go forward. Hallelujah. Let us give Jesus a mighty hand. Deuteronomy 1 mstari wa 6 ndio namalizia. Blessed be the name of the Lord. In the book of Deuteronomy chapter number 1 verse number 6.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu,
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema,
akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
woi, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya mlima wa Amori,
Geukeni sasa, break the camp now, mugeuke mwelekee nchi ya mlimani,
na mahali pote palipo karibu ya hapo,
na mahali pote palipo karibu ya hapo,
katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela,
na pale Araba, nchi ya vilima vilima, na huko Shefela,
na huko Shefela, na huko na Negebu, na pwani pwani nchi ya Wakanaani, na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
na huko Negebu, orokontoroboedo, na pwani pwani la Lebanoni, oh, mpaka ule mto mkubwa, mto wa Frati.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu.
Ulikotarabaebi, angalieni nimeweka nchi nzuri mbele yenu,
Ingieni mkamiliki nchi Bwana aliyowapa baba zenu
endeni mukaimiliki ya nchi baba wetu aliapia baba zetu
Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
ya kwamba atawapa wao na uzao wao baada yao. Bwana aibariki neno lake. Wapendwa, Mungu alinena na baba zetu walipokaa pale kwa muda mrefu, akawaambia, this now is the time you break the camp. Upite sasa kwenye nchi ambazo zimetajwa hapa mpaka mfike katika ile nchi niliapia baba zenyu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maana ni nchi nzuri, nchi imebarikiwa. Now break the camp and go forward, dear ones. Kule mbele ni kuzuri, kule mbele ni kuzuri, wapendwa. Dear ones, move forward. The Bible contains many promises. Mungu ameahidia wenye haki na aliahidia baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na baraka ni mingi katika dunia hii. There are so many blessings in this world. What you are supposed to do is to move forward, dear ones. Tukaze mwendo, tusonge mbele. Kule mbele ni kuzuri, maana kule mbele kuna utele. Maana Biblia inasema tumebarikiwa pamoja na Abrahamu. Maana Abrahamu alibarikiwa na ndiye baba yetu. Sisi ni uzao wa Abrahamu. Mungu alimwambia wazao watakuwa kama nyota wa angani. Your descendant will possess the gates of their enemies. Yaani wazaliwa wa Abrahamu watamiliki milango ya adui wao. Milango ya adui watamiliki. Yaani adui hatawaweza. Even when they contend with the enemies, hawatawaweza. The gates of the enemies, uzao wa Abrahamu hautashindwa na maadui, utamiliki milango yao, hawatawaweza. Tena kuna miliki za watakatifu mbinguni, taji na uzima wa milele Kristo ameandalia wenye haki. Na ndiposa Paulo akasema, naangalia mbele ambapo kuna kiama ya wafu, yaani kufufuliwa kwa wafu na kwenda kurithi uzima wa milele. Likantoya. Huwa ninaangalia hiyo sikukuu ya Bwana.
Siku ambayo nitakaofunga macho haya, ambapo mwili huu hautamufu tena, nitasimama kwenye lango. Bwana apewe sifa, nikiwa nimebebwa na malaika na nyumba ifunguke ambao nilikuwa ninahudumia wakati nilipokuwa hapa duniani, maana nitasimama kwenye lango. Bwana apewe sifa, nalo lango litafunguka, alafu nitasema haya, nimeingia in the name of Jesus, nchi niliyokusudia, niliyotamani kuingia. Maana pale ni mlango huwa unafunguka, roho yako inaponyakuliwa unajikuta mlangoni, mlango unafunguka wa pale ambapo ulikuwa unatumikia ukiwa katika dunia hii. Sasa mimi sio mtu wa kuangalia nyuma, mimi ni mtu wa kuangalia mbele. Panapo tumaini, panapo uzima, panapo utele wa baraka za Mungu, mimi sio mtu wa kuangalia nyuma. Forward ever, forward ever, backward never. Kwa hivyo tuna mambo matatu ambayo yanastahili hapa. We have got 3 points now. 3. The first point is go forward. The first point. The second point is go forward. The second point is, and the third point is go forward. The first, second, third. Yes. Hakuna njia ingine, ni hiyo. Hata unapojikuta kwenye shida, go. Hata unapojikuta kama mlango umefungwa, gonga gonga, bisha, nenea neno la Mungu. Go forward and doors will open for you in the name of Jesus. May the Lord bless you, dear ones. May he be with you. May his face shine upon you and give you peace at all times. In Jesus' name. May we stand with our feet. Ni saa 7 kamili ama saa 7 na dakika 1. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Muda wangu umeweza kufika hapo niliokuwa nimepewa wa kunena neno la Bwana. Tuinue mikono mbele za Bwana. Mtakatifu Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu sana. Wewe ndiye Mungu mweza wa yote. Uinuliwe Mungu Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya kutupea nafasi ya kuingia kwenye nyumba yako katika zamani hizi za miaka ya 2026, siku tunazoishi katika kizazi hiki, in our generation. Baba, ni asante kwa ajili ya yale tunayoyasikia na masikio, yale ambayo tunayaona na mahali ambapo tumefika na miguu yetu. Wewe ni Ebeneza, wewe ni nguvu na uwezo wetu. Bila wewe hatuwezi katika maisha haya. Na ndiposa tulikuja katika nyumba yako, nyumba ya maombi kwa mataifa yote, ili tuweze kukuabudu, kulitafuta jina lako, kukutafuta wewe Bwana, maana neno lako linasema Tafuteni Bwana Mungu maadamu apatikanavyo. Ni neno lako tena ya kwamba yeyote atakayeliita jina lako atapata wokovu. Twaliita jina lako Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Mungu tuhurumie, tushike mkono ewe Bwana, tuweze katika maisha haya. Tuhurumie siku zote ewe Mungu mwenye huruma. Tuhurumie katika safari zote zetu hapa ulimwenguni. Tuhurumie ewe Bwana Mungu wetu. Tujalie na neema yako ewe Mungu, katika utendaji tukafaulu, kazi ya mikono yetu ikabarikiwe, familia na ndoa zetu zikabarikiwe, maisha yetu yakawa tofauti na ya wengine. E Mungu mtakatifu, mwenye nguvu, mwenye uweza, muumba mbingu na nchi, twanyenyekea mbele zako, twakuabudu, twakuabudu, twakuabudu. We worship you, Jehovah God. Father, we worship you. Liba, lima, likontoro borodon. Enara kara maekontaya. Abba, masarabae, yaravara kara maekontaya.
Amen.
Ebae, biae, maekontaya. Abarabae biae rivae. Enai likontoi. Biae rivai rimae likontaya. Abae miae masaraba. Yaravara karamae kontoi. Liae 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 limarabae do. Uinuliwe Mungu Bwana wa majeshi, wewe ambaye unapigana vita vyetu. Asante kwa ajili ya ushindi ambao umetupea ewe Mungu katika safari hii. Ni wewe, ni wewe, ni wewe ambaye tunaangalia. Wewe mwenye nguvu, mwenye neema, tujalie na neema yako na nguvu zako na kibali chako kikawa juu yetu siku zote za.